Kwenye ziara ya mwenyekiti wa UWT Taifa. Ziara hii ina lengo la kukagua miradi ya serikali, kuangalia pesa ambazo amezileta Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameweka nguvu sana kusaidia watoto shuleni, anajenga madarasa, anaboresha walimu wetu. Kwa hiyo amesema naomba mwende mkaangalie, kwa sababu hapa pekee ameleta milioni 140 kwa ajili ya kujenga madarasa 7 na ofisi za walimu. Kwa hiyo sasa ametuagiza tuje kuangalia, je, ile pesa aliyoleta milioni 140 ya kujenga madarasa 7 yamejengwa? Lakini je, watoto wanaenda shule? Na kama wanaenda shule wanasoma? Na ni lengo kubwa sana la Mheshimiwa Rais kuona kwamba watoto wa Tanzania wanasoma kwenye mazingira mazuri, wanasoma wakijiamini ili waweze kufaulu na tuweze kuwa na wataalamu wengi ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hivyo anatoa wito na ametuagiza kwamba kwanza niwaambieni anawapenda sana. Kwa hiyo sasa, kwa kuboresha upendo Mheshimiwa Rais, msome kwa bidii, muwe na nidhamu, mfaulu ili muweze kuitumikia nchi yetu ya Tanzania. Nkinga oye!
Kwanza kabisa tunamshukuru mama yetu Samia, rais wetu, katusaidia vitu vingi hapa shuleni kwetu ambavyo hatukuwa navyo, tumepungukiwa.
Basi.
Ametuongezea madarasa kwa ajili ya kujisomea, ofisi za walimu na walimu wa kutosha pia. Pia tunashukuru sababu tunapata vitabu vya kutosha, tunapata pia ushawishi kutoka kwa walimu wetu kwa ajili ya kujisomea. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunaomba hata sisi ambao tuko mwaka wa mwisho tunaenda kumaliza, hata kwa wale wanaobaki wataendelea kupata faida ya ambavyo amevifanya, na hata wanaokuja kutokea shule za msingi. Tunaahidi kusoma kwa bidii sisi kama wanafunzi ili kuweza kumtia moyo rais wetu, ili kuweza kuendelea kuwasaidia wale wengine ambao wanaendelea kuja kupitia mafanikio yetu. Naamini ataendelea kupata moyo kwa ajili ya kuendelea kuwasaidia wale wengine.
Ujio wa huyu kiongozi wa NEC, kiongozi wa taifa, kuja kututembelea kuweza kuangalia huu ujenzi pamoja na mambo mengine, kwa kweli pia na hilo tunalishukuru, kwa sababu inakuwa ni motisha kwetu sisi kwamba tuweze kufanya kazi kwa ufanisi. Alafu pia ni motisha kwa wanafunzi kwamba chama kinatambua pia kwamba huku kuna nini, kuna watu. Kwa hiyo tunashukuru sana pia Mama Samia kuweza kumtuma mjumbe huyu pamoja na viongozi wengine kuweza kukagua miradi pamoja na mambo mengine.